Yes, my good people, how you doing? Natumai ulipo ubuheri wa afya. Jamani, nimekuja tena mazee kwa mara nyingine tena, au sio? It's your boy Rossel 001 presenter nambari 1 nambari 1, and this is why they are trending podcast ndani ya Red Music Studios. Kabla sijasonga mbali, signature word,
Twende kazi, mtoto mdogo.
au sio? Twende kazi mtoto mdogo, au sio? So leo tunakuleta tunavuka boda mpaka sehemu za huko TZ, Tanzania, Bongo Tanzania pale mtu wangu, na tuko na nia ya kuingia pale tupate suluhu baada ya pombe, au sio? So what's up, what's popping in Tanzania right now? King wa mziki, King wa Bongo amejitokeza tena na round hii amekuja na EP moja hatari sana. Hii EP inaitwa pale Starter, au sio? Starter ni EP moja wazimu sana, imepigwa pale na King Media, imetengenezwa na a lot of producer wamehusika pale katika ngoma. Kulikuwa pale na Habe. Alafu mwingine anaitwaje huyu jamaa mshikaji anaitwa You go on the beat.
Young on the beat.
You look sweet like a pipi mama.
Kuna Genie X66.
Ah! Genie X66 mazee, hao ndio wamehusika kutengeneza hii EP ambayo inajulikana kama Starter, au sio? Na kabla tujaongelea mambo ya EP ya Starter, ukumbuke basi kuna huyu chao wa rais wetu anajulikana kama Kasipul. Kasipul mazee aliweza kutoka Kenya akavuka boda chwa kama muziki wa Alikiba akaweza kufika pale Crown Media kwenda kumtembelea, yani msanii hatari sana, msanii aliyebobea katika ulingo wa muziki wa Bongo Flava, au sio? Kuanzia miaka zile za Cinderella mwanangu, hadi wakati huu tunaletewa Starter. Yani mtu ameweza kukita kambi pale, amekita kambi katika Bongo Flava mazee, industry ile ameishika, ameinyakua na kuikwachu, au sio? Huyu ni King Kiba mwenyewe, top at the top, yeah baby. So huyo ndo Alikiba mwenyewe. So kwenda pale, huyu jamaa alipata endorsement kibao. Unaambiwa bana kwamba hapo ndo nimeweza kuamini kwamba mtume hatambuliki kwao. Huyu jamaa alipokwenda Tanzania aliweza kupokewa vizuri, alipelekwa media tours na the guy was received well. Achana sisi tunampiganga hapa town na kina Ringtone na Poco, tunampiga rungu, tuna fight na yeye na kina YY na uchi wa wetu KRG the Don. Jamaa alienda kule, alireceiviwa kama superstar kuanzia airport hadi kufikishwa pale kwenye media tour, akaenda kutembelea Alikiba mwenyewe nyumbani, ameenda pia pale sehemu za wapi kule sijui kuitwaje kule, kwenda kumtafuta huyu Rayvanny Boy Chui. Chui alienda kumtafuta Chui mwenyewe nyumbani, akasema kwamba wewe kwenu ni Bondo. Unakumbuka kuna nyumba aliimba na Bahati akasema nyumbani kwetu Kisumu Bondo. Sijui akamwambia unakumbuka ulisema Bondo? Wewe ni mtu wa nyumbani. So aliweza kumtafuta Rayvanny kwake nyumbani, au sio? Akamwambia chite ukae, kuja nyumbani utulie, au sio? So turudi katika mada yetu ya leo ambayo inajulikana kama EP ya King Kiba, imetolewa na King Melodies, au sio? Ngoma ya kwanza katika EP pale inaitwa Starter, inaitwa Nahodha. Hii ni ngoma ambayo ameweza kupiga peke yake. Ubunifu wa Alikiba pale na uzoefu wake katika kupiga melodi pale ziliweza kusifika na kusikika pale, au sio? Katika ngoma ambayo inajulikana kama Nahodha. So Hatari Bin Danger ambayo pia mimi inanifurahisha, ambayo imetrend sana TikTok, ma challenges kibao, inajulikana kama Top Notch. Mazee, amepiga na ule mshikaji wetu wa TikTok, mazee TikTok challenge anajulikana kama Marioo. Unamkumbuka? Huyu jamaa mazee ameweza kuwa ni king wa makolabo na kolabo zake zinapigwa TikTok kali. Unakumbuka? Ule mwenye aliyafanya David anaitwa David nani? Huyu wa kinyozi huyu. Huyu mwenye alikuwa Kitengela huyu. Ni bebe ni bebe, hani nishushe tabiani. Huyo sasa, huyo mwenye alitengeneza hiyo ngoma na Jovial, ndio the same same ametengeneza ngoma fulani pia hapa juzi na anajulikanaje? Jamani, ngoma kibao. Marioo mnamjua mazee. Marioo amepiga na Harmonize ngoma kibao. So this time round ameweza kujitokeza hapa. Badala ya kusema anakuja King Media, nakuja baby, nakuja. Allow me, allow me baby, nakuja. Unaona? So huyu ameweza kutoka ngoma inajulikana kama Top Notch. Kama hujaisikiza Top Notch mazee, sijui unasikiza wapi. Kama hujaingia TikTok ukutana na ngoma ya Top Notch kwa simu yako mwanangu, sijui una watch. What are you watching mazee? So hii ameweza kupiga collab na kijana wetu anajulikana kama Marioo. So the third song katika hii EP inaitwa Kheri. Kheri. Mambo yake manzee. Alafu kitu nimeweza kuambia kwa Top Notch, chorus Alikiba ameipiga na sauti tofauti. Kisha kuingia verse yake akarudi ile sauti ya Alikiba ambayo tunaijua. Oh man, what a talent you have in this guy. So ngoma ya tatu inajulikana kama Kheri. Ya nne baba, Hatari bin Danger, hatari. Maana moto wa kuotea mbali chini ya blanketi baridi, tena blanketi nyingine ingizwe ndani ya maji ndio ujifunike, maana ni moto hatari. Inaitwa Hatari.
Amepiga na Jay Melody. Hey, oh my God, visualizers are out. Mazee, people can go to the YouTube pale channel zetu muangalie. Mazee ni hatari sana hii. Alafu kuna ingine ambayo imeua. Hii nayo watu ambao wanapenda midudududo, ma club bangers mazee. Watu ambao wanakwenda kujirusharusha pale. Misosi wanapenda milupo au sio? Watu wangu masopsonga, watoto wa mjini wameulamba juu mpaka chini au sio? Kuna ngoma pale inaitwa Bailando au sio? Ah, mambo ya kikosti kosti pale wanangu Bailando amepiga na msichana wetu the African Diva Nandy mwenyewe. Wow! Mashallah, ngoma hatari mwanangu. Nenda mwenyewe ukajisikizie mwenyewe Bailando. Bailando kwa watu ambao wanapenda Malora Costa ma. Hao ngoma hii yenu mazee. Alafu ya sita akafunika kazi mwenyewe, yaani kuonyesha kwamba yeye ndo baba, yeye ndo jembe la majembe, yeye ndo kiki kisiki kisichong'oleka pale. Amepiga ngoma ya sita inajulikana kama Chibaba. Ah, mwanangu, tumezoea kuita watoto wazuri chibebi, chimami, lakini raundi jamaa akaamua kujisifu mwenyewe akaita Chibaba. Chibaba mwenyewe. Sasa ameamua kufunika kazi. Ah, alafu nashangaa niliwaambia ngoma ni saba. Nilisema ngoma ni saba. Makosa ni yangu. Ya saba, huyu jamaa ameamua kupiga acoustic ya ngoma ya kwanza. Ah! Kidogo nasema mabaya. So ngoma ya saba ni acoustic ya ngoma ya kwanza ambayo inajulikana kama Nahodha. Kwa wale ambao hawajui Nahodha, mwanangu ni mtu ambaye ni captain au sio? Ameweza kupiga ngoma ya tatu akapiga Nahodha au sio? Ah, kama uko juu, if you don't know now you know. Habari ndio hiyo, washikaji wangu kutoka Bongo tumefika mpaka Uganda, tumeganda. Kenya tuko ndani ya muziki. This is Rossel 001 presenter na nilikuwa na kuendelea kupigia EP ya Alikiba. Whatever is a pop up tunaitandika au sio? Ah, mazee mimi sina mengi. Sina mengi la kuambia mazee, this is the show that is top notch na ni pia ni hatari in danger au sio? Inakuwa ushikizie mbali ukiwa katika bahari moja wewe unakuwa bailando. Sina mengi ya kuambia watu wangu. Naweza kuambia tu subscribe, endelea kutusupport. Kama wewe ni mgeni, piga comment, share hii link, mambo itakuwa lwalalo, itakuwa vulae au sio? Until next time my good people, ciao.